Mimi naitwa Anita Mshigati, mimi ni manager wa TMDA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Napenda kwanza kuwapongeza sana wanataaluma, wanafunzi kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya ya kufanya research, tafiti. Unajua kazi ya tafiti ni kazi ya kitaaluma na inahitaji muda, inahitaji commitment. Kwa hiyo nimeona katika kazi zote tulizopitia hapa ambazo ziko kwenye levels mbalimbali, ni kazi kubwa nzuri zinazofanyika. Hongereni sana. Eneo la utafiti tunajua ya kwamba ni eneo ambalo labda kwa kwetu sisi Tanzania ni eneo ambalo bado linahitaji msukumo mkubwa, sio popular sana, lakini ni eneo ambalo ni nyeti sana, kwa sababu tunajua ya kwamba bila utafiti maendeleo hayawezi kufanyika. Kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa ili tuweze kupata solution, ni lazima kwanza vifanyiwe utafiti ili tuweze kupata solution. Tunajua kwamba utafiti una umuhimu katika kuwezesha watu kupata maarifa ambayo inaweza kuwa ni new ideas ambayo zinaweza kusaidia maarifa mapya, lakini pia utafiti unaweza kuwaongezea watu ufahamu zaidi, lakini pia utafiti ndio ni muhimu kwa ajili ya kutatua matatizo. Tunajua kwamba wakati na mimi nilipokuwa chuo tulifanya kazi hizi za utafiti kidogo, tulifundishwa namna ya kuanza. You start with a problem. You start with the problem na from there ndio hiyo idea how to solve that problem inapojengeka mpaka unakuja kufanya hizo data ku collect data na kuja kutoa conclusion ambazo zitaweza kusaidia kwenye recommendation mbalimbali. Yako mengi sana. Mbali ya method of diagnosis, kuna method of treatment, lakini hata kwenye mambo ya prevention, yote naona ni maeneo ambayo mmekuwa mkicover hata kwenye hizo researches ambazo tumezipitia na kuziona. Kwa hiyo kinachofanyika ni kizuri, labda sisi wenyewe huku baada ya hizi research kufanyika, je, zinatumika, zinafikishwa mahali sahihi ili ziweze zika ile recommendation zikatumiwa ili kuweza kusaidia watu kufanya maamuzi sahihi? Nafikiri hapo pia pana changamoto zake ambazo nafikiri sisi kama wanataaluma nini ni vizuri tukajiweka sawa ili kwamba tuweze kurecommend kwa wanaotunga sheria, policies za afya na nini, ili kwamba research ziwe zina component ambayo inachangia katika kufanya maamuzi mbalimbali. Tunajua sana kwamba kwa kipindi hiki cha sasa, hii miaka michache ya iliyopita, research imewekewa mkazo zaidi hata katika wizara yetu ya afya. Fikiri hata jana Mheshimiwa Waziri naye alizungumzia hiyo kwenye bajeti yake kwamba mojawapo ya vipaumbele pia ambapo watavitilia mkazo katika kipindi hiki itakuwa pia ni research. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Wizara ya Afya imeona kwamba kuna umuhimu sana wa kufanya research, lakini pia kutumia zile recommendations zinazotokea katika research kufanya maamuzi mbalimbali yanayohusiana na afya katika nchi yetu.
Rasmi sherehe hii ya leo au tukio hili la leo ni tukio ambalo huwa linafanyika kila mwaka Katika ndaki yetu. Ni tukio ambalo huwa tunaadhimisha wiki ya machapisho, ambapo waadhiri katika ndaki yetu pamoja na wanafunzi huwa wana display kazi zao ambazo walizifanya, ambazo wanaona kuna umuhimu wa kuzionyesha kwenye public kwa wakati huu katika kipindi hiki cha wiki. Kwa kawaida huwa kinachukua wiki nzima, na leo hii tarehe 15 ndiyo siku ya mwanzo ya wiki hii. Utaratibu huu wa wiki ya research ni utaratibu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo huwa taasisi zilizo chini yake au units ambazo ziko chini yake zikiwepo ndaki pamoja na schools zote huwa zinaadhimisha wiki katika wakati mmoja au mwingine katika mwaka husika. Sisi kwetu tumechelewa kidogo, wengine wameshafanya, lakini wote kwa ujumla huwa zikifanyika huwa kuna utaratibu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam huwa kimeteua assessors, watu ambao wanakuja kuassess hizi research zilizofanyika, na hatimaye huwa wanatoa point na kutoa washindi katika wiki husika, na baadhi ya washindi huteuliwa kwenda kuungana na units nyingine za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kule Dar es Salaam, ambako huwa inafanyika wiki ambayo ni nzito sana, ambayo huwa ina tafiti nyingi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali zilizo chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mgeni rasmi, leo tumekukaribisha ili utufungulie hii wiki yetu ya research, wiki ya utafiti. Sisi kama ndaki tumekuwa tunaendelea vizuri katika malengo yetu ya utafiti. Takwimu zinaonyesha kwamba kuanzia takribani miaka 3 iliyopita, kiasi au kiwango cha utafiti kinachofanywa na waadhiri pamoja na wanafunzi wa ndaki hii kimekuwa kikiongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Na pia tumekuwa tunaongeza zile grants ambazo zinapatikana kwa ajili ya collaboration na taasisi nyingine za humu ndani pamoja na taasisi nyingine za kimataifa. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatuko juu sana, lakini ukilinganisha na idadi ya waadhiri tulionao, kumekuwa na maendeleo makubwa katika upande wa tafiti na hata katika upande wa kuattract funds za utafiti. Tumekuwa tunaendelea vizuri na tunafikiri kwamba katika kadri miaka inavyoenda tutafanya vizuri zaidi.